Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba ya mechi ambazo zitakwenda kuchezwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club ndani ya mwezi Oktoba, ambapo tunashuhudia mwezi huu wa 10 klabu ya soka ya Simba Sports Club watakuwa bize katika viwanja tofauti tofauti wakicheza michuano tofauti tofauti, ambapo ikumbuke Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Simba Sports Club ni klabu ambayo inashiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba ni klabu pekee kutokea ukanda wa Afrika Mashariki ambayo inakwenda kushiriki michuano mipya ya African Football League. Kwa hiyo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ndani ya mwezi Oktoba watakuwa bize wakicheza mechi zisizopungua tano, ambapo tunaishuhudia klabu hii iliweza kujifanya maandalizi, na tunaona kwa upande mwingine kwa sasa wanakwenda kucheza heavy match, yani mechi ngumu katika mechi zao hizi tano ambazo Simba wanakwenda kuzicheza ndani ya mwezi Oktoba. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club na unaamini klabu hii itakwenda kufanya vizuri katika mechi zake kwa kupata ushindi, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako, wewe ni mshabiki wa klabu ya soka ya Simba, unaifuatilia klabu hii ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki wengi hapa barani Afrika. Fahamu klabu ya soka ya Simba tarehe 1 ya mwezi wa 10 2023 waliweza kuufungua mwezi kwa kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos, ambapo mchezo huu umemalizika kwa sare ya goli 1-1, mchezo wa mkondo wa pili hatua ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba wameweza kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu mara baada ya Simba kumaliza mchezo huo wa tarehe 1 mwezi wa 10, basi tarehe 5 mwezi wa 10 2023 katika uwanja wa Sokoine Mbeya, klabu ya soka ya Simba watakuwa na kibarua kizito kumenyana na klabu ya soka ya Tanzania Prisons, mchezo wa mzunguko wa 4 ligi kuu ya NBC, ambapo mchezo huu tunaona utachezwa majira ya saa 10 jioni. Na klabu ya soka ya Simba akimaliza mchezo huo dhidi ya Tanzania Prisons, basi moja kwa moja watasafiri kutoka katika jiji la Mbeya na kuelekea mkoani Singida, ambapo tarehe 8 ya mwezi wa 10 2023 klabu ya soka ya Simba watacheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Big Stars Football Club, ambapo mchezo huu Singida ndiye atakayekuwa mwenyeji, na mchezo huu unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Liti uliopo mkoani Singida majira ya saa 10 jioni. Na wanalunyas wakimaliza mchezo huo wa tarehe 8 ya mwezi wa 10 2023, basi tarehe 20 ya mwezi wa 10 2023 majira ya saa 10 jioni, klabu ya soka ya Simba watakuwa na kibarua kizito kumenyana na klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika Al Ahly, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa kombe lile jipya la African Football League, ambapo Simba ndiye atakayekwenda kuwa mwenyeji. Na habari njema ni kwamba mchezo huu utaweza kuhudhuriwa na viongozi wakubwa wa soka duniani. Hapa tukienda kumwongelea rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino, bila kumsahau rais wa shirikisho la soka barani Afrika anaofahamika kwa jina la Mosimane, ambapo tunashuhudia kwa upande Patrice Motsepe, ambapo tunashuhudia hawa wote viongozi watakuwepo pale Katika uwanja wa Mkapa ambapo Simba atakwenda kuzindua michuano mipya ya African Football League. Kwa hiyo tarehe 20 mwezi wa 10 2023 Simba watakuwa dimbani wakiuzindua vile vile uwanja wa Benjamin William Mkapa mara baada ya kufanyiwa marekebisho. Na Simba wakimaliza mchezo huo wa tarehe 20, basi moja kwa moja tarehe 24 mwezi wa 10 wataelekea katika nchi ya Misri katika jiji la Cairo kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marejeano dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo mchezo huu utachezwa tarehe 24. E bwana, hiyo ndiyo ratiba ya michezo ya Simba ndani ya mwezi Oktoba. Kama ni mshabiki wa Simba, shuka eneo la comment katuambie wewe ni mchezo gani ambao unausubiria kwa hamu katika michezo hii ambayo Simba watakwenda kuicheza ndani ya mwezi Oktoba. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.
Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.